If you want to understand,
Yeye mwenyewe anakubali mimi ni mwenye dhambi.
Isaiah is accepting that he is a sinner.
Tuko na Musa.
We have Moses.
Musa alizaliwa
Moses was born a prophet, and he was raised
nabii, akalelewa, anajua yeye ni nabii.
and knew that he is a prophet.
Mama yake alikuwa anamfunza,
And his mother was teaching him.
anamwambia usione ule msichana huyo
You see the other girl
wa mfalme,
of the king, the princess, is not your mother.
haiko mama yako. Unaweza angalia kwenye kifua chake mwenyewe ananyonyesha, si maziwa yanashuka.
You can see on the her chest when the breast will all be falling down if you're breastfeeding.
Kuko wengine wa mama wenyewe hawataki kunyonyesha sema maziwa ya chini.
There are other mothers who doesn't want to breastfeed because their breast so well formed.
Kama haiko pepo ni nini? Kama haiko pepo ni nini?
If it's not evil spirits, what is that?
Anakataa kunyonyesha mtoto wake.
Doesn't want to breastfeed their child.
Mungu alimupa mama maziwa ili kumnyonyesha mtoto.
God gave you breast milk so you can breastfeed your child.
Anapata mtoto anasema hivi sitanyonyesha.
And they get a child, they say, I will not breastfeed.
Nashakia kama haiko roho ya ukahaba hiyo inamsumbua hivi.
That should be the spirit of prostitution that is making her If the mother of Moses was telling her,
Sasa Musa mama yake angelimwambia, hata kama ninapokea mshahara njoo kunyonyesha,
even if I'm being paid money to breastfeed you, I'm your mother.
mimi ndio mama yako. Siku moja malaika alikuja
One day the angel came, told us
akatuambia kwamba tutamzaa mtoto.
that we will have a child, that we were praying, we were praying a lot, and you see how suffering we are, the way we are beaten, the way our male are being killed, murdered.
Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunaomba sana, na unaona jinsi mateso yalivyo, jinsi tunapigwa, jinsi watoto wavulana wanauawa. Na sasa wewe na wewe ulizaliwa hiyo wakati bako wanaua magaso.
So you were also born that time when they were killing all the boys.
Sasa jinsi tulikuficha, na wakati tulikuficha
We also hide you. The moment we hid you, and it made sure that the princess
ikabidi mtoto wa mfalme ndiye alikuchukua.
is understand that you are now worthy.
Na unatoka unakuwa mtu mpya, unatoka unakuwa mtu ambaye amebadilika.
And then you become new. You talk, get out when you are somebody changing.
Hiyo ndiyo secret, hiyo ndiyo secret ya mafanikio.
That is the only secret. That it is not like any other people who think and they are deceiving them.
Sio kama vile watu wengine wanafikiria, wanawadanganya watu. Mungu anakuja asiyepokea gari, asiyepokea nyumba, asiyepokea pesa.
Somebody comes that get the car, get the house, get the money.
Hiyo nyumba nani mwenyewe aliiacha?
Who left the house right there? Who left it?
Nani mwenyewe aliiacha?
Who left it?
Hapana, hatupokei vitu hivyo.
No. We do not receive all that.
Lazima tufanye kazi.
It's a need. It needs us to do something.
Biblia inasema asiyetumika asile.
The Bible says, if you do not work, you cannot eat.
Lazima tufanye kazi kwa bidii na tutubu dhambi zetu.
And we repent our sins, God is going to forgive us and bless us.
Mungu atatusaidia, Mungu atatubariki. Na hata kama asingetubariki, neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtafanikiwa.
Even if He hasn't blessed us, the Word of God is saying, say, search the heavenly kingdom, everything will be coming after.
Amen.
Tulikuwa tu Malawi, tulikuwa tunafanya biashara.
We were in Malawi, we were working, and somebody from Malawi,
Mtu wa Malawi, watu wa Malawi wanapenda price sana, price. Niongeze.
and then the people of Malawi, they want things to be added on to it.
Anakuambia niongeze kwanza njoo nikununulie.
And they say, let me try before I buy.
Ongeza.
I more.
Give a price. Price. Give it price before I buy.
Give me a price before I buy.
Yeah. Sasa bwana panaga price, bwana ongezaka niongeze kwanza kabla hujauza.
They give you a price before you even buy.
Si wanakupatiaga price kwa wenyewe ulinunua.
See, they give you a price on top of what you bought.
Sasa na price kama ushanunua bakupatia au wasikupatia haiko. Ushanunua wewe.
You have already bought.
Mungu naye anasema hivi.
So that's how God is.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
And find the
Yes.
Basi pengine mtaongezewa.
heavenly kingdom. The rest will be added on to.
Amen.
Banaweza waongeze au wasiongeze.
You do want to be added on to, or you don't or
Njoo ile inaishia pale. Lakini hauwezi acha kununua aseme kwanza upate price.
you should not get the price first.
Njoo hivyo.
That's how it is.
Uwepo katika uwepo wa Mungu.
To be in the presence of the Lord.
Wengi ambao walitutangulia, wakina Paulo ambao nao waliingia katika uwepo wa Mungu, japokuwa ujuzi wao wakati waliingia katika uwepo wa Mungu.
All those that came before, the likes of Paul, those who have gone into the presence of the Lord, they to understand the moment they went into the presence of the Lord, there is a moment in the denomination they were saying,
Kuna wakati kuzeebu wanakuwa wanasema usiwe kama Sauli, usiwe kama Sauli.
oh, don't become like Saul.
Hawajui Sauli.
They do not know Saul.
Sauli alikuwa kijana,
Saul, He was a man of intelligence, of knowledge.
wa akili, smart. Alikuwa anasoma
He was educated.
na alikuwa anafundishwa na mwalimu mkubwa wa nchi.
He was being taught by the head of all professors in the country.
Alikuwa anaandaliwa kuja kuwa kuhani.
He was being prepared to become a lawyer.
Alikuwa anatii sheria zote za Musa.
He was becoming, he was taking all the laws of Moses.
Musa hakuwa mtu wa hivi hivi wa bure bure.
Moses wasn't a usual, Paul wasn't the usual man.
I'm sorry, Paulo hakuwa mtu wa bure bure. Hapana, hakuwa hivyo.
No. He wasn't that way.
Kusema aanze kuua watu
To say that he starts murdering and killing people,
haikuwa kwa nia mbaya. Alikuwa anatetea Mungu.
he was serving the Lord.
Juu wakati aliona wengine wanakuja wanalamuka,
Because when he saw others who were raising up,
banafuata kakiana ka miaka 30.
they were following a man of 30 years, has no house,
Hana hata nyumba. Iko nasema vitu vyenyewe watu kwanza waelewe.
and he was speaking things that people do not understand.
Asio mpanzi alikuja akapanda mbegu moja zikaanguka, moja mmoja.
That are this year, one a farmer came to